Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, leo tunafundishwa na neno la Mungu. Ni vizuri tukaliweka neno la Mungu kwenye nafasi yake. Somo la pili, waraka kwa Waebrania umesema hivi: neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Lipo hai na tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Neno la Mungu ni hai na lina nguvu. Baada ya kujulishwa haya, sasa tuingie kwenye neno la Mungu sehemu inayofuata. Leo tunafundishwa kufanya uamuzi. Tumefanya uamuzi mwingi maishani, mkubwa na mdogo, wa muhimu sana, wa muhimu kidogo, tena mara nyingi sana. Kwa mfano, kuja kanisani misa ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, mtu lazima afanye uamuzi. Atasali misa ipi? Kwa nini? Tuache hilo. Kwanza kusema leo nitakwenda kanisani, lazima afanye uamuzi. Haya ni maamuzi ya kawaida, kwamba leo mtu atakula chakula mchana ni uamuzi, sio? Ambao ni karibu sawa na kusema itatokea tu. Lakini maamuzi yote hayalingani. Inapofikia mtu lazima aamue ataishi na nani maishani mwake, achague mchumba atakayefunga naye ndoa, huo uamuzi haufanani na uamuzi mchana huu nile chakula gani. Ni uamuzi tofauti kwa kiwango tofauti. Basi katika maisha yetu hapa duniani tunatakiwa kufanya maamuzi mengi, tena mara nyingi, kila mmoja wetu, hata mtoto mdogo, hata mtu mzima. Kila tunapofanya uamuzi, lazima neno moja tuliweke kando, tulitolee sadaka kwamba hili sitachagua, nitachagua hili. Kwa hiyo kama nitakwenda kanisani, lazima niseme sitabaki nyumbani. Hata kama huko nyumbani watabaki wataiba, mimi nitaenda wapi? Kanisani. Mungu ni mwema sana. Basi vitu vingi vinatuvutia, lakini lazima tuseme pamoja na hivi vingi, nachagua hiki kimoja kwa sasa, kwa kimoja kwa wakati uliopo. Somo la kwanza, Sulemani yeye aliomba, alifanya uchaguzi. Bila shaka alikuwa anasoma neno la Mungu. Kwa sababu alikuwa anasoma neno la Mungu na kusali, kwa sababu neno la Mungu linaangaza hata tusali namna gani, na sala inayoangaziwa neno la Mungu ina nguvu ya pekee. Mungu ni mwema. Jamani, sala na neno la Mungu lazima viambatane, kwa sababu kusali hata kusoma neno la Mungu wakati mwingi sana na wakati wote ni kusali neno la Mungu. Ndio maana kuna zaburi, ni sala. Sasa Sulemani, kwa sababu alikuwa amepewa nafasi ya juu sana katika nchi, katika falme ya kuwa mfalme, alipoambiwa sali, omba, unaomba nini? Sekunde 5, sekunde 10. Hebu fikiria haraka haraka saizi, ukiambiwa na Mungu omba, utaomba nini?
Wewe uliyeketi hapa, uliyesimama hapo nyuma, Mungu ni mwema. Hebu sema utaomba nini saa hizi? Mungu anasema omba dakika hii, halafu utakapotoka kwenye misa hicho ulichoomba kitakuwa huko. Halafu tutasema wawili watatu waseme wanaomba nini. Tayari? Mungu ni mwema. Watoto wapo? Haya, vijana wapo? Aha. Wanakwaya wapo? Hebu tuanze na wanakwaya. Mmoja tu aseme, ungeomba nini? Usigeuke nyuma wala kulia. Yeye alipiga magoti akasema, wewe unageuka kulia ama kushoto. Huyo sio Mungu. Mungu ni mwema. Haya, wanakwaya, kuna mmoja ambaye anajibu. Ndiyo.
Mimi ningeomba Mwenyezi Mungu amponye mama yangu anayeumwa.
Safi kabisa. Mungu ni mwema na kila wakati. Ninajua kila mmoja atasema sala yake kadiri ya moyo wake, na tunasali kuomba hivi, na ndio maana tunasema tumeleta nia zetu na nia ya pamoja. Ndugu zangu, Solomon Sulemani aliomba hekima kwa sababu ndio nafasi aliyokuwa ameshikilia ya kutawala watu ili awaongoze kadiri ya mwongozo wa Mungu. Aliomba hekima. Aliomba hekima. Basi kutoka kwa somo la kwanza kwa huyu Sulemani tunaingia katika Injili. Katika Injili tumesikia mtu mwingine ambaye tukiangalia Sulemani alikuwa nafasi ya juu, bila shaka hakuwa maskini. Tunakubaliana, sio? Tukimtazama Daudi alikuwa ameshakusanya mali nyingi, kwa sababu alikuwa amepiga vita, ameshinda, ana mali nyingi, tena ni mwana wa mfalme na ni mfalme, kwa hivyo hawezi kukosa mali. Lakini hajaomba kuongezewa mali, ameomba kuongezewa nini? Nini? Hekima, ili awaongoze watu wa Mungu. Lingine katika Injili sasa tumesikia huyu kijana, tuseme sasa ni mtu mzima, Injili nyingine inasema ni kijana, alikuwa tajiri sana. Solomon ama Sulemani hakuwa mtoto, hakuwa mzee, alikuwa kijana wakati anasali hivi. Amepewa tu wadhifa wa kuwa mfalme. Huyu kwenye Injili alikuwa kijana, kiuhalisia rika ya ujana bado, ni tajiri, anamwendea Yesu, anatamani sana kuwa mtakatifu, kuingia katika ufalme wa Mungu mbinguni, lakini ameishi kwa kushika amri za Mungu vizuri, amejaribu kwa nguvu zake zote, lakini anahisi hazitoshi, anawiwa, kuna kitu anaona angetakiwa kuongeza ili aingie katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo sababu anamwendea Yesu. Tena tunaambiwa alipiga magoti, kwa hivyo alikuwa na nia kabisa ya kujua kilichobaki kwake ni kitu gani. Anaambiwa, umezishika amri, unazijua kwanza? Anamtajia zote. Jamani, amri 10 za Mungu tunazifahamu hizi. Yesu anasema kwanza hizo unazijua? Nimezishika tangu utoto wangu. Vizuri sana. Sasa ninapungukiwa nini? Tunaambiwa Yesu alimwangalia akampenda, alimkazia macho akampenda. Macho ya Mungu ni macho ya upendo mwingi sana. Ni kama mama anayeona mtoto amejichanganya kwenye matope. Mama anampenda tu mtoto wake.
Amchukue, amuoshe, awe safi. Kijana huyu tajiri, Yesu alimtazama huyu tajiri akampenda. Bado amepiga magoti, akasema, mwanangu, unapungukiwa kitu hiki kimoja kule nyumbani na hizo sehemu nyingine zote ulizonazo, una mali nyingi sana, nenda ukauze, uwapatie maskini hizo pesa utakazopata kutokana na mauzo. Utakuwa na akiba wapi? Mbinguni. Una hazina mbinguni. Hilo tu kwanza. Kama ile amri 10 za Mungu hazitoshi, nenda hatua ya pili, kauze ulivyo navyo, wapatie maskini, tayari una hazina mbinguni. Ikiwa hilo limekamilika sasa, utakuwa huru, kuna kinachokuzuia, kinachokuwekea wewe pazia kati ya Mungu na wewe. Njoo unifuate. Hili lilimuuma sana kijana ama huyu tajiri, akaondoka na huzuni kuelekea alikoenda, na hatuambiwi alimfuata Yesu tena. Ndiyo maana hata mitume wakashtuka. Yesu akawaangalia akawaambia, ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni. Ni rahisi ngamia. Sijui wote tumewahi kumwona ngamia. Mungu ni mwema. Sijui tumewahi kumwona ngamia eti aingie kwenye tundu la sindano. Ni rahisi. Kwa maana gani? Maana yake kama ni rahisi ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni, maana yake kwa tajiri kuingia mbinguni itawezekana tu kwa muujiza wa Mungu. Hata leo Yesu anasema hivyo hivyo. Hata leo tumekaa hapa tunasikiliza maneno hayo hayo. Hata leo Mungu anatuangalia, anatupenda. Hata leo matajiri wanatamani kuingia mbinguni na Mungu anawapenda. Mgeukie mwenzako, mwambie Mungu anakupenda kwa sauti ya upole, mwambie Mungu anakupenda sana. Mlango wa mbinguni uko wazi kwa ajili yako. Utaenda. Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa kina Petro walishtuka sana, wakasema kama ni hivyo tutafanyaje? Sisi tumeamua kuacha kila kitu tukakufuata wewe. Ndio sababu amesema wale walioacha kila kitu wakanifuata hawatakosa ujira wao. Ameahidi hivi. Hili ni kwa ajili ya watoto na vijana. Wale watakaoacha yote, watakaoacha wazazi, watakaoacha mali hizi za duniani, wakamfuata yeye kama mitume, makuhani, mapadre na maisha ya utawa, watayapata hayo hapa duniani. Watapata baba, watapata mama, tena wengi kila unakoenda. Na ni kweli, nimetoka nilikotoka, nilikuwa tu unakuta kuna mama wanasema, mwanangu, tunafanya kazi kama mama na watoto tunaendelea, na nina watoto wengi nalea, na mambo ni mengi sana. Unajisikia raha, unalea watoto, una kila tulicho nacho nyumbani kinazidishwa mara 100, hata sio 100, mara zaidi. Lakini ameongeza kitu, na mateso. Wewe unayeacha yote ukimfuata Yesu, hutakosa kushiriki kwenye mateso, kwenye msalaba. Lakini baada ya msalaba kuna nini? Kuna ufufuko, uzima wa milele. Kwa hivi anayechagua kumfuata Kristo kwa namna hii, karibu sana. Kama mimi, karibu sana. Anayependa kumfuata Kristo kwa nafasi ya mali yake na kila kitu, Karibu sana. Una nafasi ya kutendea maskini ukarimu, na amri za Mungu tukizishika wote zitatupeleka mbinguni. Basi.